Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya ya Kigamboni Sheikh Abdullah Idi Hadrami, Sheikh Abbas bin Ramadhan bin Abbas, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Khamis Uthman, mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Dai al-Kabir Sheikh Walid bin Al-Hadi, Dai al-Kabir Sheikh Haram Mziwanda, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni Sheikh Abdurrahman Makonde, Sheikh wa wilaya wapi kule kwako Ubungo, Sharif Sheikh wa wilaya Sheikh wa kata Al-Azhari, Sharif Al-Habib. Najua leo mambo yamechanganyika kwa sababu ni siku ya wananchi. Tulikuwa na mambo mengi na tumechoka toka asubuhi, ndio tunamalizia. Kwa hakika mnaponipaga nafasi hii ya ugeni rasmi katika hadhira kama hizi huwa mnanipunja kidogo, kwa sababu sometime huwa napenda kujiachia kama hivi. Ahbabi wamefanya vitu vya hatari, ile bayat ya hatari ambayo itifaki ikanishinda nikasimama. Nimshukuru sana Ustadh Rashid na kamati yake na wenzake kwa maandalizi ya hafla hii. Tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu Hijria, mwaka ambao Waislamu wengi tumeghafilika sana na mwaka wetu. Leo ni mwezi 8 au usiku wa mwezi 9, lakini wengi miongoni mwa Waislamu wameghafilika na mwaka wao. Hili jambo ni lazima tulisahihishe na ni lazima tubadilike, kwamba sisi kama Waislamu tuna mwaka wetu, tuna identity yetu. Utambulisho wetu ni mwaka 1400 Hijiria. Tunao mwaka wa miladia Huu ambao unanasibishwa na kuzaliwa Jesus Masihi Isa ibn Maryam, insaha dhalik, ni 2022. Si vibaya kuutumia na si vyema pia kuuita mwaka wa kikafiri. Ni mwaka wa miladia, unanasibishwa na kuzaliwa Nabiullah, mtume wa Mwenyezi Mungu Masihi alayhi salatu wassalam. Kuita mwaka wa kikafiri ni makosa, na ndio maana tunautumia kwamba inafaa kuutumia, maana tukiuita tena wa kikafiri na wakati tunautumia ni sawa na kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Yaani leo nikikuuliza hapo age yako, miaka yako, utaniambia kwa tarehe ya miladia kwamba na miaka 25, 30, 40. Kwa mwaka gani? Utataja mwaka huu wa 2022. Sasa ukijifanya kwamba unajitekenya mwenyewe. Huo ni mwaka tunatakiwa tuutumie, lakini identity yetu hasa ni mwaka 1400 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Ndio mwaka ambao unaendesha ibada zetu. Sisi kama Waislamu ni lazima tuutangaze, na hafalati kama hizi malengo yake ni kutangaza vitu vyetu sisi kama Waislamu, kwamba leo tuiambia dunia kwamba tuna mwaka wetu Waislamu. Nani ataiambia dunia? Leo ya mtu analeta fikratul yahudia kwamba ni bid'a, ni mambo ambayo hayakuthibiti. O, mtume hakusherehekea mwaka mpya. Kwanza huo ni wazimu mpya, kwa sababu mwaka mpya umeanza, mtume hayupo, Abubakar ni Siddiq hayupo, sasa atasherehekeaje naye hayupo? Vitu vingine ghairu maaqul, wazimu mpya kwamba mtume hajasherehekea mwaka mpya. Mwaka umeanza katika zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ndio tarikhi ya Kiislamu ilianzia pale. Baada ya mambo kadhaa yaliyopita ikaonekana tuanze, sio kwamba kulikuwa hakuna miaka mingine, ipo kwa minasaba mbalimbali, amal huzni, amal fil, ama kete wa kete wa kete, kwa minasaba mbalimbali. Lakini Waislamu walitafuta identity yao, utambulisho wao, wakafikiria min maulidihi, min mautihi, min mabathihi ila min hijratihi, kwa sababu ndio tukio ambalo liliupa izi kubwa Uislamu na utukufu. Tarehe ya Kiislamu ikachukuliwa hapo ikaitwa Hijria, tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame toka Maka kwenda Madina. Sasa kama tukio lenyewe limeitwa Hijria, Sheikh Walidi amezungumza hapa, alhijra min wen ila wen, unahama unatoka wapi unakwenda wapi? Amezungumza kwamba ni lazima pia tuhame kifikra, kimawazo, kimtazamo, kiuchumi. Ni lazima kila mwaka kuwe na mabadiliko. Yaani unapopinduka mwaka unatakiwa ujitathmini kwamba kimaisha nikoje. Nilikuwa na fikra nione kiwanja, nijenge nyumba, ninunue gari, nifungue chuo, nifanye hiki na kile. Lazima uwe na fikra kwamba nilifeli wapi, nataka kufanya nini sasa next year, mwakani nafanya nini, nimejipanga namna gani. Ikiwa tu hii mabadiliko haya, mienendo hii ya usiku na mchana, inna fi ikhtilafi al-layl wan-nahar la ayat. Sasa ni lazima tuwe tunafikiria kwamba tunabadilikaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani usiridhike kwamba ujifanyie tathmini, la, lazima ujifanyie tathmini. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, lighadin so akhiratu, lighadin kwa maana ya ghadin, hata kesho hii ya Jumamosi. Yani umeamkaje? Unajipangaje kesho? Unafanya jambo gani? Una shughuli gani ya kufanya kesho? Umejipanga kufanya nini Jumamosi, Jumapili ya kesho? Waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, kesho hii ya kesho kesho pia, yani una mpango gani katika maisha yako? Sasa Waislamu, jambo hili ni jambo letu na ni lazima tulitangaze, tuutangazie umma kwamba Waislamu tuna tarehe yetu. Hii miladia ni yetu, lakini hii hijria ni yetu zaidi. Sasa leo tukiulizana hapa, tukipeana mtihani tu kwamba asimame mtu ataje ile miezi tu 12, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, mtu anitajie tu min Muharram ila Dhulhijja, miezi 12. Ni mtihani, lakini tutaweza from January to December. Kila mtu ataweza kusema January, February mpaka December. Lakini msimamishe mtu mzima, mwambie bwana, tutajie mwezi wa mwisho katika miaka ya Kiislamu ni mwezi gani? Mwezi wa mwanzo ni upi? Hebu itaje hiyo 12, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, la aendelee miezi 12. Tutatafutana. Kwa hiyo ambaye anayetakiwa alienzi hilo ni sisi wenyewe, sisi wenyewe Waislamu. Hili ndio jambo letu, yani tusitafute mchawi. Kwanza hatutumii tarehe yetu, hatutumii tarehe yetu. Sasa ni lazima tuitumie tarehe yetu. Tunawezaje kuikumbuka tarehe ambayo haina mipango? Leo tukiulizana taasisi gani ya Kiislamu labda inalipa mishahara kwa tarehe ya Hijiria, niambie. BAKWATA, Muzdalifa, msikiti wa Mtoro, msikiti wa Manyema, hata kwenye misikiti yetu muadhin na yule imam na wafanyakazi tunawalipa kwa tarehe ya Hijiria. Man alladhi mana'ana ala hadha? Aliyetuzuia juu ya hili nani? Hata hili pia tunatafuta mchawi. Tutaikumbukaje tarehe ambayo haina mzigo? January, February ina mzigo. Ikifika 30 31 najua kuna mzigo wangu kwa bosi, nitakumbuka. Lakini hii Rabiul Awwal yako, hii Muharram yako, Mziwanda, haina mzigo, tutaikumbukaje? Nani katuzuia kutumia tarehe yetu sisi? Hatulipani. Hata mtoto wako tu wa kazi, naambia lo, tunalipana kwa hii. Mwezi ukiandama, wewe angalia mwezi tu. Tungepiga hatua kubwa na kila mtu angejua mwezi hapa kwamba mwezi umeandama bosi, mwezi umeandama juzi, mzigo wangu bosi, tungekumbuka. Lakini hata hili pia tutatafuta wasiokuwa Waislamu kwamba wanatu. Hapana, wachawi ni sisi wenyewe, hatutaki kutumia mambo yetu. Na bahati mbaya sana wanatokea watu katika Uislamu huo huo wanapiga vita mambo haya, kama mnasherehekea mwaka mpya maana yake nini? We bwege, maana yake tuutangaze Uislamu, watu wajue jambo letu. Maana yake tunataka watu wajue kwamba Waislamu wana mwaka wao, ndio maana yake. Sasa ukituambia bid'a, sasa bid'a vipi? Lazima tuuelezee kwamba Waislamu wana tarehe yao ilianza hivi hivi na sasa hivi wako kwenye mwezi gani, wako kwenye mwaka gani, dunia ijue. Sasa hafla hii inaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu 1444 Hijria, pamoja na kutukuza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.